Mtazamaji, uchunguzi umeanzishwa kuhusiana na mauaji ya msichana wa miaka 20 aliyepatikana akiwa ameuliwa na kisha mwili wake kutupa msituni Kinare huko Lari, kaunti ya Kiambu. Inadaiwa kwamba msichana huyo alitoweka nyumbani kwao wiki 2 zilizopita. Mwandishi wetu Martin Mwaura na mengi zaidi.
Jamaa za binti huyu wanasema kwamba alitoweka alipotumwa dukani na hakuwahi kuonekana tena.
Alipotea wiki kama 2 zilizopita,
Baada ya habari za mwili wa msichana kupatikana msituni, wanasema alikuwa na dalili za mateso.
lakini naona kama ni kurepiwa juu hana hata nguo.
Wakazi hata hivyo wameelekeza lawama kwa msitu huu wanaosema umegeuka kuwa wa matukio ya uhalifu.
Juzi tulikuwa na kijana ingine aliuliwa kwa ile boma, aliuliwa. Wakati huu kuna mwingine ambaye ako hospitali na ako kwa ICU Kenyatta juu ya hii kamsitu.
Sasa wanataka serikali kuingilia kati na kutoa suluhu, kwani wanasema wamefika mwisho.
Ukitembea hapa ndani utakuta suruali ya wanawake imejaa hapa, nguo za wanawake za ndani. Kwa hivyo hii kamsitu huwa kanatuletea shida.
Nimekasirika sana juu tumekuta mtoto ameuliwa hapa na ni vibaya sana.
Akithibitisha kisa hicho kwa njia ya simu, kamanda wa polisi eneo la Lari Adamson Furaha amesema uchunguzi umeanzishwa ili kubaini aliyetekeleza unyama huo, huku mwili wa mwenda zake ukipelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Naivasha. Martin Mora, NTV.